Hatimaye hapo siku ya kesho historia inakwenda kuandikwa ndani ya Tanzania kwa mara ya kwanza kuandaa mashindano makubwa, yaani kwenye upande wa CHAN mwaka 2024. Tunafahamu ni moja mashindano ambayo ni makubwa ndani ya Afrika na hatimaye Afrika Mashariki. Hapa ninazungumzia Tanzania, Kenya pamoja na Uganda ndio ambao wanaandaa mashindano haya, na hatimaye kwa upande wa Tanzania wamepewa kipaumbele cha kuwa tunasema kwamba ndiye anayekwenda kuzindua moja kwa moja mashindano haya, na mchezo tunafahamu ni hapo kesho majira ya saa 2 kamili dhidi ya Burkina Faso, na mechi hiyo tunafahamu itakuwa ni nzuri ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia tayari kwa upande wa mwalimu Hemed Morocco ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo, yani dhidi ya Burkina Faso. Tunafahamu haya ni mashindano ya CHAN, yani mashindano ya Afrika ya wachezaji wa ndani. Kabla sijakwenda kukutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Twende tutazame hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo ni golikipa Yakubu Suleiman. Yakubu Suleiman tumeweza kuona namna ambavyo amekuwa ni golikipa mzuri ndani ya msimu huu, lakini pia Hussein Masalanga naye pia ni mmoja golikipa ambaye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Mohamed Hussein ambaye kwa sasa tunafahamu ndani ya Simba ameshasepa zake na anataja kwamba ni mchezaji ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Shomari Kapombe naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Lusajo Mwaikenda naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lusajo Mwaikenda tunafahamu ni moja ya beki ambaye yupo maridadi kweli kweli. Wakati huo pia Pascal Msindo naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia beki Lameck Lawi ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Dickson Job naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Wilson Nangu naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Ibrahim Hamadi Bacca naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba hao ndio mabeki ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa viungo yupo Ahmed Pipino. Ahmed Pipino, mmoja mchezaji ambaye kwa sasa naweza nikasema kwamba ni kama hivi amekuwa ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu kwelikweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Wakati huo pia Mudathir Yahya naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Burkina Faso. Wakati huo Yusuf Kagoma naye ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia Shehan Hamis naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa Shehan Hamis tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu Faisal Salum Fei Toto naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Jami Simba naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutazama yani wale viungo pembeni mawinga, yupo pia kwa upande wa Idi Suleiman Nado, lakini pia yupo Abdul Suleiman Sopu. Wakati huo pia ukiachana na Abdul Suleiman Sopu, lakini pia Mishano Michael naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la pembeni, naye ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia washambuliaji na Sol Saadun yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Clement Mzize naye pia ameorodheshwa. Tunafahamu ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na uwezo wa hali ya juu. Ya maana kwamba hicho ni kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambacho kitakwenda kuvaana na Burkina Faso hapo kesho. Unaiona wapi Tanzania kuelekea kwenye mchezo huo? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.